Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hii opportunity na ninaleta mahubiri siku ya leo, na before nianze nitaomba. Ewe Mfalme uliye juu mbinguni, na kushukuru kwa wakati wa sasa na kuomba Baba, iwepo mtu atasikia ujumbe huu na iwepo mtu ataokoka na kukurudia, ewe Mungu wa majeshi. Naomba Roho wako akanitawale sasa, ili neno hili likafikia mtu na likabadilisha mtu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. For those people who don't know me, I'm called Collins Bahati Wandera, na leo hii maandiko yangu au maneno ambayo naenda kuyanena yanatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, nitaanzia mstari wa 6 ambapo inasema hivi: Mungu akanena hivi ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine, nao watawafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Na lile taifa watakaowafanya watumwa nitawahukumu mimi, alisema Mungu. Na baada ya hayo watatoka nao wataniabudu mahali hapa. Akampa agano la Torati. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya nne, akamtahiri siku ya nane. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Bwana alibariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, maandiko yangu inaongea juu ya Abrahamu, ambapo Mungu alinena na Abrahamu mahali Abrahamu alikuwa. Ingawa Mungu hakuwa amempatia urithi mahali pale, lakini Mungu alimwambia ya kwamba uzao wake utaweza kumiliki mahali pale, na uzao wake utamiliki mahali pale. After uzao huo, before that, uzao huo utakuwa katika nchi ambayo si yao, ambayo ni Misri, na kule watakuwa wengi na watafanyishwa kazi ya utumwa, na katika utumwa ule watapitia mateso, lakini baada ya hayo yote Mungu atawatoa na kuwarudisha mahali Abrahamu alikuwa, ambapo ilikuwa sasa Mungu anampromise Abrahamu, na kutoka pale ndiyo sasa Abrahamu aliweza kupata mtoto. Hakuwa amepata mtoto. Kutoka pale ndiyo Abrahamu sasa aliweza kumzaa Isaka. Sasa maandiko haya kwa nini naileta katika wakati huu? Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12. Na ukiangalia vizuri mwaka huu umekuwa na challenge mingi. Mwaka huu kumekuwa na drought mingi. Mwaka huu kumekuwa na njaa. Mwaka huu kumekuwa mambo ya siasa. Mwaka huu wale watu ambao wamefanya project ni wachache sana. Juu hata mimi nikijiangalia sioni project yenye nimefanya, labda ni moja tu. Sasa unakuta watu tumekuwa na shida mingi, na mahali pale Mungu ametaja miaka ambayo wana wa Israeli watakaa Misri, miaka 400. Na sisi tumekuwa katika mwaka ambao umekuwa mgumu. Mimi kwangu mwaka huu umekuwa mgumu kuliko the time ya corona. Sababu gani? Mimi saa hii ndio nimekuja kujua ya kwamba kweli kulikuwa na corona. Huu mwaka imekuwa mambo ni magumu. Huu mwaka ndio mafuta imepanda ikafika bei yenye haijaifika tangu sisi tuzaliwe, tangu tuwepo, tangu mafuta ianze kuwa, haijaifika bei kama hiyo Kenya.
Mwaka huu ndio umekuwa na mambo mengi, na mimi nikiangalia zile prophecy nilizopewa za mwaka huu, mwaka huu ndio ulikuwa na vituko mingi. Mwaka huu ndio ulikuwa watoto wetu, uliguza watoto sana, watoto walikuwa na mambo mengi, wengine walifariki, lakini yote Mungu alituondolea mengine. Wengine watoto wengine wa shule wamepata mimba, wengine Mungu aliwaondolea mambo yale. Mwaka huu ndio umekuwa na usharati mwingi kwa familia ambao watu ambao wameoleka, lakini zaidi ya yote Mungu ametushindia. Sasa hii maneno imerelate na mwaka huu kwa sababu gani? Tunaingia mwaka mpya. Tunapotoka yani tumeingia mwezi wa 12 na sisi Afrika, hapa Afrika, huu mwezi wa 12 ndio ambao tutatoka tuvuke tuingie mwaka mpya. Sasa katika wakati huu tunajiweka katika kiatu cha hao watu wa Israeli. Walipitia wakati mgumu, lakini zaidi ya yote Mungu alisema ya kwamba atawatoa pale. Na sisi hata sisi tunaamini ya kwamba mwaka huu na tumeanza mwezi huu wa mwisho wa mwaka huu ndio mwezi ambao Mungu atatutoa katika shida za njaa, shida za watu kukosa pesa, shida za matatizo mengi, wizi mwingi. Mungu anaenda kutuvukisha mahali hapa na kuingia katika mwaka mpya ambao utakuwa mwaka wa baraka, na mwaka ambao unakuja, mwaka utakuwa wa mavuno. Mwaka hii mwaka tuko na president mpya katika tamu yake, ambapo mimi ninajua na ninaelewa ya kwamba yeye atamaliza miaka 10. Katika hiyo miaka 10 watu wa age from 15 years to ile miaka yenye ako nayo na watu wenye wanamuliko miaka, watu wengi wataamuka na yeye, watu wengi watainuka na yeye. Nasema kimali, hii ndio time yenye tutaamuka na acha kusikiza watu ambao wanasema ya kwamba wakati wa Ruto ni wakati mgumu. Wakati wa Ruto ndio wakati wa mavuno. Wakati huu hii uongozi wake ndio iko na mavuno ya Kenya. Hii uongozi yake, sababu yeye hakujipatia kiti hiyo, ni Mungu alimpatia. Hii uongozi wake ndio wakati wa sisi. Sisi ndio tunaenda kuinuka. Sisi wanaume, vijana, wasichana wa miaka kidogo, tunaenda kuamuka, tunaenda kubarikiwa. Mtu anaposema mwaka huu naenda mwaka ujao sijui nini, hii time yake ndio itakuwa ngumu, hiyo ni uongo mtupu, sababu sio yeye alijipatia hiyo kiti. Hizi ndio miaka zetu. Sasa ninapoingia katika maandiko haya ambapo yanasema Waisraeli watamaliza miaka 400 kule Misri, na sisi tumekuwa katika mwaka mgumu, tumekuwa katika njaa, tumekuwa katika drought. Tumeona wenzetu wamekufiwa mifugo zao, wengine wamekufa, wengine wameshindwa hata kuamuka. Sababu ya nini? Ya njaa. Sasa mwaka ambao unakuja ndio mwaka wa mavuno, na from there tunaenda kuinuliwa, sababu industries zinaenda kuamuka, vitu mingi zinaenda kuamuka, Kenya inaenda kubadilika. Na katika periodi hii hata sisi tuko ndani, kama mimi najua 100% niko ndani. Hii period ndio period yangu ambayo inakuja kuanzia next year, ikienda hivyo miaka 10 ya huyu president yako, hii ndio time yetu. Wewe ambaye unasema eti ni wakati mgumu, wachane na hiyo maneno. Ni wakati wa baraka, ni wakati ambapo Mungu anaenda kutuinua. Sasa tunapokuwa katika mwaka huu, tunajua ya kwamba maneno ya mwaka huu, ugumu ya mwaka huu, challenge zenye tumepitia mwaka huu, tunaziacha mwaka huu, mwaka ambao tunaenda kukaribisha, mwaka ambao tunaenda kuingia, tunaenda kuingia jinsi wana wa Israeli Mungu aliwaondoa katika situation ile. Na maandiko pale chini imesema after God giving that promise to Abraham, ndio Abrahamu alimpata mtoto. Tunajua vizuri Abrahamu alikuwa amekaa miaka mingi kama hana mtoto, na kutoka mahali pale ndio alipata mtoto. After that promise akamzaa Isaka. Na sasa sisi tunaamini kutoka time ile, kutoka time hii, Mungu anatupatia mazao sababu ameileta mvua. Ametupatia mvua na inaendelea kunyesha na itaendelea kunyesha kwa jina la Yesu Kristo, sababu sio sisi tumejipatia, ni yeye Mungu mwenyewe ambaye ametupatia. Na sasa ni mwaka ambao unaenda kukuja, tunaenda kuvuna. Sasa mavuno yetu tunajua tunayakaribisha, tunajua saa hii tunamaliza mambo magumu, tunamaliza ugumu, tunamaliza shida wakati huu, tunavuka, tunaenda. Saa hii mwezi ni mwezi ya mwisho ya mwaka huu. Hizi shida ambazo walikuwa wanazipitia, tukisema tuko katika shida, tunajua zinamalizika mwaka huu. Mwaka ujao tunataka kuona mambo mapya, mafuta itateremuka kwa jina la Yesu. Mwaka mpya mambo itabadilika, mwaka mpya mambo itaanza kujieka katika jinsi Mungu alivyo promise watumishi wake, jinsi alivyonena na watumishi wake, sababu hiyo mwaka the revival will be itainuliwa juu, revival itakuwa juu. Acha na sasa hivi venye tunasema revival imekuja, sasa revival itakuwa revival ya kweli yenye iko na nguvu. Na sisi wa Kenya tunafaa tuinuke zaidi, sababu revival inaanza na sisi East Africa, sababu nchi zingine zinakuja, zinakuja, zinakuja. Next year Uganda itakuwa pia inakuja, sababu hata hiyo itakaribisha, itaweza kupata kiongozi ambaye ni mchanga kama wetu. Hatusemi mchanga hata kama anatuliko miaka, but look yake itakuwa mchanga. Sasa hata wale wataanza kuinuka, na hii kitu iko East Africa. Sisi ndio tutaanzisha revival ili tupatiane na wale wengine na tuamshe hizo nchi zingine. Na wewe mtu ambaye unahubiri kama mimi, hata kama wewe ni pastor, mimi sijakuwa pastor, zidi zaidi, sababu revival inaanza na hapa Kenya, ndio itambae iende kwa wengine. Basi tunaamini ya kwamba tunaenda kuacha ugumu ambao tumepitia hiyo miaka ingine. Sasa tunaenda katika mwaka wa mavuno, tunaenda katika nafasi zetu, na Mungu anaenda kutudhihirishia mambo haya. Siyasemi tu kwa sababu ninayasema au nimesoma maandiko haya. Sikuwa na neno hili kutoka asubuhi, lakini neno hili lilipokuja nikasoma, nikashindwa, how am I going to explain it? But nikaambia Mungu mwenyewe, na nikasikia vizuri sauti ikisema, don't ignore this. Na mtu yoyote atasikia maneno haya na yaamini, itatendeka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwaka wa mambo magumu tunauacha, kwa sababu unapopata president mpya haezi anzisha mambo haraka hivyo. Lazima ile ugumu yenye ilikuwa iendelee ndio aendelee kufix. Ulipoingia kazi mahali popote, kulipokuwa kumeharibika, haukuanza day one kutengeneza, ulianza kufix chini ya maji. Sasa kukaakaa some time ndio imekuja kuonekana na jamaa alikuwa anafanya kazi. Sasa hata sisi tunajua miaka ambayo inaanza next year, ambayo ni next month, mambo itaanza kuingiana jinsi Mungu alivyotupangia sisi wa Kenya. Na kutoka wakati wa sasa tunatoka katika ugumu. Mungu anatutoa katika ugumu. Mwaka ujao utaona watu wataweza kuvuna, watu wataweza kupata chakula, na mvua tunaomba izidi, kwa sababu hiyo ni programu ya Mungu. Tuwezi sema maneno mengi, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Lakini sasa Mungu anaenda kutuweka katika destiny yetu. Tunaenda kuingia kule ambako tunafaa kuwa. Na kwa jambo lolote, nakwambia amini maandiko haya, itafanyika. Tunaenda kuamka. Young generation, young people, ni wakati wetu ambapo tunaenda kuamka. Na kwa sababu gani? Ile ugumu inatolewa, ile mambo magumu yote inatolewa. Hata kama umepitia magumu aje, umepitia vifo aje, Mungu anaenda kurebuild, kwa sababu Waisraeli walipitia wakati mgumu wakiwa Egypt, waliona mambo mateso makubwa, wengine walikufa, wengine waliteswa zaidi, lakini hawakujua ya kwamba Kule mwisho Mungu anapowatoa watakuja kuona mazuri. Hata wakiwa njiani, wengine walikuwa wana give up, wengine wanaongea vibaya, mpaka wengine Mungu alifunua nchi ikawa meza. Lakini zaidi ya yote Mungu atabaki kuwa Mungu. Ukisoma Hesabu, ukisoma Torati, Kumbukumbu la Torati, utapata mambo hayo mahali pale. Lakini yote Mungu alikuwa anawaandalia mambo mazuri. Wakati ambao tumekuwa nao mgumu, mambo mengi yamesemwa, Mungu alikuwa anatuandalia jambo zuri ambalo tutaanza kuliona from next year going on mpaka hii miaka 10 tutaona mazuri ya Mungu na tuamini hivyo. Acha kusikiza eti kutakuwa kubaya, achana na hiyo. Huwezi anza kusema watoto wako watakuwa wajinga, watoto wako watapitia wakati mgumu, na ni wewe uliwazaa. Hatupitii wakati mgumu sasa, tunaenda kwa wakati wa Mungu, sababu Mungu mwenyewe ndiye alituumba. Mimi sikujua nitakaa hapa, mimi sikujua nitakaa hii nyumba. Mimi hata nilipokuja katika plot hii, mimi sikuwa na idea nitakuja kwa hii nyumba yenye niko. Sikujua kwamba hata nilikuwa napita tu hapo nje, sikuwa naona plot kama hii. Hata wewe mahali uko, mahali popote uko, haukuwa unajua utakuja kukaa mahali uko. Kwa nini uanze kusema maisha itakuwa ngumu? Mungu anaenda kutengeneza njia hata kama unapitia mambo gani, hiyo yenye unaona ni magumu, hapo ndio Mungu ataleta mtu wa kukuinua. Hapo ndio Mungu atapitia mahali pale kukuweka mahali kwingine, kwa sababu yeye ni Mungu, ni baba yetu ambaye alitupenda. Na zaidi ya yote, mambo haya ndiyo yatimie, lazima uwe umemkubali Yesu. Na ninamalizia kwa yoyote yule ambaye amesikia ujumbe huu, ninakuomba ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, guka, shosho, accept Jesus, utaona mambo haya yakifanyika katika jina la Yesu. Na yoyote yule amesikiza ujumbe huu na anatamani kuokoka, sema hivi nyuma yangu, sema hivi: Bwana Yesu, naja kwako kutoka siku ya leo, unioshe dhambi zangu kwa damu yako iliyomwagika msalabani, na kutoka siku ya leo na kukubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Vuta jina langu katika kitabu cha kuzimu, eka jina langu katika kitabu cha mwanakondoo wa Mungu, na kutoka leo na kukubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, na kwa mdomo wangu nakiri ya kwamba nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Acha nikuombee. Baba, yoyote yule atarudia ujumbe huu, my heavenly Father, Mungu naomba Yesu, mkono wako ulio hodari ukamuguze, mkono wako uponyao, mkono wako uinuao ukamuguze leo. Kutoka leo Jehova, anza kumpatia maono ya mbinguni, anza kumwonyesha njia yake, anza kumwonyesha ni wapi ambapo anafaa kurekebisha. Jehova, sasa anza kutembea na yeye, eka tamaa ya kukutamani kukujua zaidi katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu na kushukuru Mungu, na kwa jina la Yesu Jehova, na kukabidhi huyu mtu mikononi mwako, mwelekeze, mwonyeshe njia katika jina la Yesu, amen. Nashukuru Mungu kwa hii opportunity. Nasema ni asanti kwa wale watu ambao wana watch video zangu. Mungu awabariki sana, awaonekanie, atembee na nyinyi. Bye bye, tutaonana tena. Amen.